Kwa kweli kama mwandishi wa habari
Jitambulishe bwana, acha masiara.
mimi naitwa James Kamala, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Daily News, niko pale Dar es Salaam. Nimefarijika sana kama mwandishi wa habari, nimeelimika sana baada ya kuhudhuria kongamano hili la kisayansi la wataalamu wa umoja wa chama cha wanasayansi wa mifugo hapa nchini. Nimejifunza mambo mengi. Naishukuru sana Kamisheni ya Sayansi na Teknolojia kwa kutuwezesha na sisi kuhudhuria mahali hapa, kwa sababu sisi tunaunganisha watafiti na jamii pana ya wafugaji na jamii nyingine. Kwa hiyo katika mkutano huu nimejifunza kwamba kumbe tuna nafasi kubwa kama taifa, ya kutumia sekta ya mifugo na kuendelea kiuchumi na kuendeleza maendeleo ya viwanda. Unakuta mtu, nimejifunza kwamba unakuta mtu ana mifugo kadhaa nyumbani kwake, ana mbuzi, ana kuku, ana mifugo mingine, lakini bado anakuambia yeye ni maskini au anakuambia bado anatafuta ajira. Kumbe tayari ana mtaji na ana kila kitu, ni swala tu la kuunganishwa na wanasayansi wa mifugo, akabadilisha ule ufugaji wake, akaanza kufuga kisasa. Akianza kufuga kisasa tayari ana ajira na hahitaji wala kuajiriwa na mtu mwingine. Akifuga kisasa anazalisha kisasa na kuongeza mapato yake. Kwa hiyo nimejifunza namna hiyo. Hilo ni swala ambalo nitaendelea kuliandika sana kama mwandishi wa habari, ili jamii pana ijue, ili vijana wa Tanzania wajue, ili na wakulima pia nao wajue kwamba wajue namna ya kubadilisha mifugo yao na kufuga kisasa na kujiongezea kipato kikubwa zaidi.
Kauli yako kwa watafiti?
Kauli yangu kwa watafiti ni wasiache hata kidogo kufanya kazi na sisi waandishi wa habari, kwa sababu watafiti wana tafiti nyingi za kisayansi ambazo zinajibu matatizo yote tulionayo ya kiuchumi ambayo yanaweza kumalizwa na sekta hii ya mifugo. Kwa hiyo watafiti waendelee kuwa karibu sana na sisi waandishi wa habari, waendelee kuwa karibu sana na sisi waandishi wa habari, kwa sababu sisi ndo tunaowaunganisha na jamii, ili jamii ijue kama nahitaji mfugo fulani bora, nahitaji mbegu bora, nahitaji hiki na hiki, ninaweza nikakipata huku na huku, kwa sababu watafiti wenyewe wana utayari, wana tafiti zao ziko makabatini, zipo kwenye majarida ya kimataifa ya kisayansi. Kwa hiyo waendelee kufanya kazi na sisi waandishi wa habari, waendelee kutushirikisha tafiti zao, ili sisi nasi tuendelee kuwashirikisha wananchi, ili wananchi wapate majibu. Ukienda kwa mfano kama chuo kikuu cha SUA, wakati nafanya hizi kazi zangu za uandishi wa habari, hata vyuo vikuu vingine, watafiti hao wako tayari kabisa na wanatoa utaalamu mzuri kabisa wa kilimo bure kabisa. Unaongea na profesa kabisa bingwa wa swala hilo nchini kwa gharama sifuri kabisa, na ufugaji wako au shughuli za kilimo zinaboreka. Kwa hiyo waendelee tu kwa karibu nasi, ili sisi nasi tupeleke taarifa kwa wananchi, ili wananchi wajue pa kwenda, kama ni kwenda kwa maafisa ugani, kama ni kwenda kwa maafisa kwenye halmashauri husika, lakini hata kama kwenda kwenye taasisi zenyewe za utafiti. Kwa hiyo waendelee kushirikisha na tuendelee kufanya kazi kwa ukaribu.
Na COSTECH ambayo ndio inashughulika sana kuwaunganisha, una wito gani kwake kwao?
Yeah, COSTECH na yenyewe ambayo imetuunganisha sisi waandishi wa habari pamoja na hao watafiti wa kisayansi, waendelee kutuunganisha na wanasayansi wengine na tafiti nyingine kwenye sekta mbalimbali za uchumi, ili tuweze kujikomboa kiuchumi. Kwa sababu kama unavyoangalia, kama nilivyokusha kuambia mwanzoni, tafiti nyingi zipo na ni nzuri, lakini zimeandikwa kwenye lugha ngumu ambayo ni ngumu kwa wananchi kuielewa, ambayo ni ngumu kwa sisi kuielewa. Kwa hiyo COSTECH waendelee tu kutushirikisha sisi waandishi wa habari katika mafunzo mbalimbali, lakini waendelee kutusaidia katika kupata hizo tafiti, ili sisi sasa kama waandishi wa habari tuziweke kwa maneno mepesi na kwa lugha rahisi ambayo jamii pana itaelewa na kutumia na kubadilisha mifumo ya maisha na kubadilisha uchumi wa nchi na mpaka kuanzia pato la kaya mpaka pato la taifa.